Tumetembea nchi yenye utajiri na udongo wenye rutuba.
Ya Afrika Mashariki.
Tumezuru mbali na mapana,
Tukizungumza na wakulima popote tuendapo. Tumewapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji
kuboresha mbinu zao za kilimo, kuongeza mapato yao.
na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo.
Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii Afrika Mashariki.
Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari.
Karibu kwenye Shamba Shape Up. Tuko hapa chini ya mlima Ngong, Kiserian, katika kaunti ya Kajiado.
Tunataka kujionea vile unaweza tumia shamba lako ndogo ili upate mapato zaidi na mavuno tele.
Haya, twende kazi. Joyce na Antony, tumefurahi sana vile mmetukaribisha hapa kwenyu. Na ningependa kujua Antony, shamba yako ni ekari ngapi?
Shamba yangu ni eighth of an acre.
Na Joyce, mko na watoto wangapi?
Wanne.
Wanasoma? Kwa hivyo wewe ndio manager hapa.
Sasa Antony, umeishi hapa miaka ngapi?
Mimi nimekuwa hapa kwa muda wa miaka 10 kwa sasa.
Joyce, niambie kwa shamba uko na nini?
Kwa sababu niko na mahindi, maharagwe, sukuma
Na ng'ombe.
na ng'ombe.
Ng'ombe? Na ng'ombe wako katika hali gani?
Ng'ombe si wako hapa tu karibu.
Wako na hali mzuri, afya.
Wako na afya.
Umewalisha vizuri kabisa. Na kuku nao wako namna gani? Bwana.
Kuku iko na afya.
Mnalisha kuku nini bwana Antony?
Kuku hutegemea bolea ya ng'ombe. Mimi wanga venye ninalisha ng'ombe, ile mbolea ninatoa hapa, nikiweka hapo hutengeneza hizi nini worms ama ants. Sasa kuku hufeed na hizo.
Hapa jikoni unapika na nini? Unapika na kuni. Na ni rahisi kupata hii kuni?
Hapana, sio rahisi. Kwa sababu ukienda huko kufunja, ukute huko huna barua, unapelekwa mpaka Ngong. Hapa tu kwa polisi Ngong.
Unashikwa unapelekwa kwa polisi?
Nastakiwa.
Yaani wewe ushaishikwa? Mara ngapi?
Mpaka huko Kibera.
Mara ngapi?
Mara moja.
Mara moja na hujai thubutu tena.
Sijai tena.
Sasa basi, Shamba Shape Up tuko hapa kwenu leo na tuko na wataalam watashughulikia kuku zenu, alafu pia angalia ng'ombe, alafu pia Naomi hapa atajaribu kidogo aone vile unaweza saidiana pale jikoni.
Ndio sishikwe.
Ndio zishikwe tena. Ukishikwa mara ya pili unajua itakuwa mbaya sana. Maana inaonyeshana umezoea. Na lazima upewe onyo kali. Kwa hivyo mko tayari kwa Shape Up?
Tuko tayari kabisa.
Kabisa.
Kabisa. Joyce, wewe uko tayari?
Kabisa tena.
Acha uoga, si hatutakupeleka huko Ngong.
Haya.
Haya, asante sana. Bila shaka Naomi, waweza kufanya kazi nyingi kwa shamba kidogo tu.
Ni kweli kabisa, hapa umefanya kazi nzuri kabisa. Sasa leo kazi mingi, tuanze wapi?
Na mimi nitashughulikia kuku na ng'ombe, nitazame hali yao. Na wewe je?
Na mimi nitaenda pale kwa Joyce tuangalie mambo ya kuni ndio sishikwe tena na polisi. Asiende jela.
We hakikisha haya yatokei. Sawa sawa.
Ni kweli kweli, sawa.
Na kazi ni nyingi sana kwa shamba.
Haya, baadaye.
Tuende kazi. Antony na Joyce wana kuku wachache kwa sababu wanawachinja kila mara ili kuzuia mkurupuko wa magonjwa. Wangependa kuibadili iwe biashara. Hivyo kuwashauri jinsi ya kufanya, tuna mtaalam kutoka Kenchic. Joyce, hiki ndicho chumba chako cha kuku, ndio? Na naona pia umeniwekea kisu hapa. Kwa hivyo sasa hapa ni kuchinja mara moja ama namna gani? Hiki kisu kinafanya nini hapa juu?
Ni ya kuchinja kuku.
Unatoa kama umewachinja mara moja. Haya, Bwana Elijah, umejionea chumba cha kuku.
Yeah. Nimejionea.
Mawazo namna gani?
Kuna kitu unaitaga foot dip kwa Kiingereza. Mahali unafaa ukanyage, mfanyi mwingine anafanya kazi huko ndani, unaenda kuongeza chakula, kuongeza maji. Unafaa fae gumboot, alafu kanyage ile dawa kabla uingie wapi? Ndani. Kwa sababu ukiwa umebeba viini kwa viatu zako, unaweza pelekea wale kuku. Jambo lingine ni mambo ya vaccination. Kwa kimombo, lakini kwa Kiswahili ni chanjo. Kuna zile chanjo tunapatiaga kuku, maana yake ni kuzuia kuku ile ugonjwa ikipita isije ikaambukiza kuku zako. Kuna chanjo ya Newcastle na ugonjwa wa Newcastle ingine inaitwa infection bronchitis, kuna guboro.
Na hii chanjo itapewa kwa kipimo gani ama kwa muda mgani?
Kuna ile kule mtaratibu tumepatia wakulima, ukipata kifaranga kwa mfano shindano ya infection bronchitis na Newcastle inafaa ipewe siku ya 10 mpaka ya 14. Unapeleka sana sana njia ile mzuri zaidi ni kuweka kwa masho. Pia unaweza, wataalamu wanasema unaweza pia spray kwa nyumba kunyunyuzia na knapsack. Ile matone kidogo kidogo kuku wapumue wafute hiyo ndani ya mwili. Njia ingine ni ya nini? Ni ya kupitia juu ya maji. Ile njia mzuri zaidi ni ya kuweka kwa masho ya kwanza, kwa sababu hii ugonjwa wa infectious bronchitis. Lakini ikiwa ni Newcastle peke yake tunapendekeza uweke kwa maji. Kwanza wanyime maji masaa 2. Ya hiyo ni siku 10 mpaka 14. Ya pili tunapatia ugonjwa wa gumboro. Hiyo inapewa kuzuia ugonjwa, unapataga kuku na unakutaga kuku akipatikana hiyo ugonjwa wanakufaga sana. Hiyo inapeagwa kwa maji. Pia unawanyima maji masaa 2, alafu unawapatia. Tunapendekeza hiyo asubuhi mapema kabla jua iwe kali zaidi, joto isiwe mingi. Ya tatu unarudia hiyo Newcastle tena. Newcastle unaweza rudia peke yake ama ikiwa combined, ikiwa ya tatu.
Na hizi chanjo mkulima atazipata wapi?
Kwa duka yetu pale One Stop Shop kwa ofisi tuko na hizo chanjo. Na tunapendekeza kwa sababu chanjo kuna ile kiwango ya joto inafaa iweke nayo. Tunasema katikati ya Celsius 2 mpaka 8. Kwa hivyo ukija kuchukua kwetu huwe umenunua ile cool box ile ya kuweka kitu kikiwa joto ama kikiwa baridi.
Bwana Elijah, tungetaka kutengenezea Joyce chumba kingine cha kuku. Ni wapi kwa shamba hii ambapo tunaweza tengeneza chumba hicho? Na ni nini cha kuzingatia wakati unapoanza kujenga chumba cha kuku?
Kujibu swali ya kwanza, ni wapi inafaa iwe bali kidogo kulingana kutoka kwa mlango wa kuingia shamba kwa ile main gate. Ndio kwa sababu wakati ako na wageni wake ama yeye anatoka nje akirudi, kama amebeba viini siwe bali na mahali kuku ziko. Kwa hiyo tunataka ujenge bali kidogo mahali unaweza kutoka kwa mlango ya kuingia kwa shamba lako. Kitu kingine tunafaa kuangalia ni wakati tunajenga nyumba, tunatakaga nyumba iangalie, uangalie mahali jua inatokaga asubuhi na mahali gani inaelekea jioni. Ndio wakati jua inapita hapa juu ipitie juu ya nyumba bila kuingia ndani ya nyumba ya kuku, ipitie juu ya paa. Kwamba ile miale ya jua haingii kwa mahali kuku wamekaa ndani. Kwa sababu miale ya jua ikiingia mahali kuku hapo, wakati unapatia chanjo itakuwa shida, kwa sababu ile miale ya jua iko na ile UV light ambayo huwa inaua vaccine, zile viini za chanjo. Kitu kingine, wakati joto imezidi sana, jua imeingiza ndani kwa kuku wako, wanatorokea joto. Sasa wataondokea ile maji ya dawa ama iko na vitamin na vaccines, wataondokea chakula waende pande nyingine. Na hiyo tunaita ni a form of a stress. Itafanya kuku akasirike. Wataondokea chakula na maji. Kwa hivyo lazima uangalie mahali jua inatoka na mahali inaelekea, ndio jua ipitie juu ya nyumba bila kuingia ndani ya kuku. Tunasemaga kwa kimombo east west orientation.
Kwa hivyo sasa mtaalamu amekupatia maagizo na nataka ungekuwa ya muhimu sana ukifuatilia maagizo hayo, maana hatutaki kupoteza kuku wako. Sawa sawa. Sasa sisi wana Shamba Shape Up tutajaribu kukutengenezea chumba cha kuku. Wasemaji?
Ni asante.
Je. Sasa unatabasamu. Sasa unaweza tabasamu vizuri. Sawa sawa. Asante sana. Asante sana mtaalamu.
Joyce alifurahia sana ugeni wetu, akaamua kutuandalia chakula cha mchana. Hivyo niliamua kumsaidia, lakini lo, niligundua kwamba kupika na kuni si harusi, ni moshi wa kukata na shoka. Kwa kweli anahitaji msaada. So Mary, asante sana kwa kukuja. Sasa tumekuwa tukipika hapa jikoni mimi na Joyce, eh? Kwanza moshi ni mwingi sana pale kwenye jiko. Kisha Joyce kutafuta kuni ni kazi sana. Sasa anaenda kutafuta kule kwenye forest, na juzi alikuwa ameshikwa, si ndio?
Yes.
Alikuwa ameshikwa na polisi pale akitoa kuni. Sasa unaweza kusaidia solution ni ipi? Nimeona uko na manufaa mengi, hatujui ni nini.
Hapa nimemletea teknolojia ya kujitengenezea makaa nyumbani hapa kwake. Na ile kitu atakuwa akitumia kutengenezea hii makaa ni ile mabaki kama ya shamba ama mabaki kama ile manyua inatoka kwa ng'ombe, anachanganya na mchanga. Na ile makaa atakuwa akitengeneza hapa, kwanza umesema kuna shida ya moshi wakati anapika.
Kweli.
Hii makaa atatengeneza iko na moshi kidogo sana, hata huwezi nusa. Hata ukiketi kupika nayo huwezi ona moshi. Na hiyo makaa inaenda kwa muda mrefu sana, kama masaa 4 hivi. Kwa hivyo akiweka kwa jiko inaendelea kupika. Sasa utakuwa ukipata mbolea yako, na mbolea ikuwe imekauka kabisa. Kwa sababu hii mbolea imeyeyuka, unahitaji kitu ya kuiunganisha. Na sasa uko na mchanga. Sawa Joyce? Halafu unaweka pamoja. Upime hii kasuku moja ya mchanga na kasuku moja ya mbolea.
Ya mchanga.
Halafu ukiweka pamoja hivi, halafu unaongezea maji.
Maji.
Unaongezea maji ile utaona itatosha. Haya. Halafu sasa ukifanya hivi utaangalia kama imeshikana vizuri. Utafanya hivi isianguke. Ukiona imeshikana hivi, imeshika vizuri, unaifinya hivi kabisa, usikie
Vizuri.
Mpaka ishike kabisa.
imeshikana kabisa. Halafu unaiweka kwa jua. Ikikauka kabisa siku moja siku mbili. Na hata itasikia iko nyepesi kabisa. Sasa unajua
Imekauka.
Imekauka.
imekauka. Juu ukiweka ikiwa haijakauka kabisa itatoa moshi. Juu iko na maji.
Iko na maji. Wakati wa kutengeneza tofali za moto kwa kutumia mbolea na udongo, tumia sehemu 4 za mbolea kwa moja ya udongo. Ni muhimu kutumia samadi ya ng'ombe pekee iliyokavu kabisa. Unaweza pia kutumia vijivu au vumbi ya makaa kwa kusaga mabaki ya makaa na kuchekecha kupitia kichungio cha mchanga. Kisha changanya sehemu 4 za vumbi ya makaa kwa moja ya udongo. Ongeza maji kidogo mpaka mchanganyiko ushikane. Tengeneza mipira midogo na weka ikauke. Njia tatu ni ya kutumia mabaki ya makaratasi. Kata makaratasi vipande, kisha yaloweke kwenye maji usiku kucha mpaka yapondeke. Changanya sehemu 7 za urojorojo wa karatasi kwenye moja ya udongo. Huenda usihitaji maji mengi kwa vile makaratasi yashaloa. Tengeneza mipira midogo midogo kisha acha ikauke. Sasa Mary, tueleze hii ni kifaa gani?
Unatumia hii drum kujitengenezea makaa nyumbani kwako. Kwa shamba zetu ile mabaki iko unaiweka kwa drum yako. Halafu pale chini unaona kuna kashimo.
Hiyo mlango.
Halafu unaakishia moto hapo. Hii sasa ikishika moto unafunika. Kwa sababu hutaki hewa iingie. Juu hewa ikiingia inafanya ile kitu unachoma ichomeke kabisa. Kwa muda wa dakika 10 hivi iko tayari.
Tuko na makaa yetu.
Tuko na makaa.
Mary ametuonesha mashini inayoweza kutumia kutengeneza tofali za moto kibiashara. Hizi ni nzuri kwa vikundi vya vijana na kina mama. Mashini za mbao zinatengeneza tofali kwa kuminya maji kutoka kwenye mchanganyiko. Tofali ni nzuri kwa kuuza kwani zinaweza kupakiwa kwa kirahisi. Mashini ya pili inafanya kazi sawa lakini ni ya chuma. Hii pia ni nzuri kwa kuzalisha tofali nyingi. Kina mama kutoka maeneo jirani wana shauku ya kutengeneza tofali hizi za moto na wanaanza mara moja. Hawa wamepata biashara mpya. Antony, nimeona kuwa huna stima.
Kabisa.
Unatumia nini?
Ninatumia mataa ya mafuta taa.
Taa ya mafuta ya taa. Na wakati unapotaka kuchaji simu unachaji na nini?
Wakati na chaji simu yangu huanga nategemea kwa majirani.
Sasa Jillian, unaweza kumsaidia Antony hapa kivipi?
Nimekuja na bidhaa ambavyo vitaweza kuimarisha maisha ya Antony. Hii tunaita S2. Ni taa ya watoto wanafunzi kusoma. Hiki kifaa kinatumia miale ya jua. Kwa hivyo inawastahili kuitoa nje, alafu inapata ile miale inaingia, kuna battery ndani. So, kwa hivyo jioni ikifika unapata tu watoto wanaekelea kwa meza na wanawasha. Iko na Mwangaza ambao unamulika vitabu vyao. Haya, kisha tuko na taa nyingine hapa. Hii tunaita taa ya mama, sababu wanailinganisha na vyombo vya jikoni. Kwa hivyo pia hii ni kama hii ya kwanza, unaitoa nje, inapata ile miale, kuna battery ndani, alafu jioni unaweza katumia. Iko na viwango viwili vya mwangaza. Ya kwanza ni inaenda masaa 8. Kama mama hana jambo nzito ambalo analifanya, anaweza katumia mwangaza huu ambao ni mdogo. Kisha anaweza tumia wakati ako pengine anafanya kazi nzito, anaweza katumia huu mwangaza wa pili. Na ni nzuri sana sababu anaweza tembea kwa kuku, anaweza enda mahala ambapo anaweka mahindi ya wakati amevuna, na hata kutembea naye huku nje wakati anapochukua kuni. So ni taa nzuri sana la mama. Taa lingine nzuri ambalo linakushughulikia haswa wewe sababu ya kucharge simu ni hii tunaita S300. Taa hii inakuja na panel ambayo iko tofauti, sababu hii taa ni kubwa na iko na battery kubwa, iko na panel yake. Kwa hivyo hii unaweza weka kwa paa juu ya nyumba, alafu upitishie kwa dirisha hii waya, na hii waya iko na cable ya mita 4. Na uzuri wa hii iko na viwango vinne ya mwangaza. Ya kwanza inaenda masaa 100. Hizo ni kama siku 3.5 mfululizo. Ya pili inaenda masaa 16. Ya tatu inaenda masaa 8. Na ya nne ambao ni mwangaza mzito ambao unaweza toka nje wakati sasa mnaelekea kulala. Ukimaliza shughuli ya siku hiyo, unaweza sasa kafanya nini? Unaweza kacharge simu yako. Hebu tunaweza kujaribu tuone kama
Wacha tuone kama kweli ni kweli.
Ni ukweli yeye, na kama ataacha kuenda kwa jirani sasa.
Ataki aende kwa jirani.
Niambie.
Unaona, mbona jirani hampatani?
Na charge.
Sasa hampatani.
Jirani hatutaonana tena.
Na ningetaka kujua pesa ngapi ambayo unatumia kwa mafuta ya taa.
Nikitumia hii daylight taa RAM, sasa nitaweza kusave zile pesa nilikuwa natumia kwa mafuta ya taa na nione kama naweza hata mimi kufikia kiwango ya kutumia stima kama wengine.
Kweli kabisa.
Umesema vizuri.
Naomi, kazi bado inaendelea hapa Kiserian. Kazi tumefikisha wapi hadi kwa sasa?
Tumehakikisha kuwa Joyce hatashikwa na polisi tena.
Tumehakikishaje hivyo?
Kwa kujua kutengeneza mawe ya makaa.
Mawe ya makaa au ile charcoal briquettes. Na sisi tumeshughulikia sana kuhusu kuku.
Kweli.
Na mtaalamu kutoka Kenchic. Na tunahakikisha kwamba Joyce na Antony watakuwa wakulima bora kabisa.
Mengi zaidi baada ya mapumziko.
Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Bado tuko hapa Kiserian, Kajiado County.
Na kazi ni mingi na kuna wakati wa kuzubaa. Twende kazi.
Eneo la Kiserian ni eneo linalozalisha maziwa kwa wingi, lakini pia limeathirika na kuwepo kwa kupe na magonjwa. Hivyo, ni vipi wafugaji wanaweza kuweka ng'ombe wao kuwa na afya na kuzalisha vizuri? Rafiki yetu kutoka Coopers anatuelezea zaidi. Bwana Antony, umekuwa na hawa ng'ombe kwa muda gani sasa?
Nimekuwa na hawa ng'ombe kwa muda wa miaka 6.
Miaka 6? Na hali yao imekuwa namna gani?
Nikianza 2008, performance yako ilikuwa very poor. Lakini nikaendelea tu kuvumilia mpaka wakati huu ambao performance yao iko juu kiasi.
Bwana Baraza, angalia zizi la ng'ombe. Hasa kwa mtazamo wako, waliona namna gani?
Vile nimeangalia mazingira yake, mazingira ni lazima akuwe masafi sana. Zizi la ng'ombe lake si mzuri vile, kwa sababu ukiangalia kwa chini, chini si kuzuri, kuna uchafu, sasa sakafu si nzuri, kuna uchafu mwingi, na pia ng'ombe wenyewe ukiona mwili wao ni chafu.
Sakafu.
Pia mahali pe anaweka ndama wake ni pachafu sana, matope, ndama haiwezi kaa kwa raha. Na mahali pa ndama lazima pakuwe pameinuliwa juu, ndio ndama akienda choo yake ianguke chini isichafue ile nyumba. Lazima kabla hujaweka chakula mzuri, lazima uoshe beseni la chakula ndipo uweke chakula kingine mzuri. Tuko na dawa ya kuosha nyumba ya ng'ombe sakafu. Hii dawa inaitwa Cupacide. Antony, ukitumia Cupacide kwa shamba lako angalau mara moja kwa mwezi, itakusaidia kuzuia magonjwa kama mastitis na magonjwa mengine kwa zizi lako la ng'ombe. Najua wakulima wengi wanajua Omnicide. Yes, hii ilikuwa dawa ya Coopers ya kitambo, Lakini tukabadilisha jina. Sasa haitwi Omnicide, inaitwa Kupacide. So ukienda kwa soko upate Omnicide, sawa, lakini ukipata Kupacide ni Omnicide mpya tumetoa ya Kupas. Unatumia hii dawa ya Grenade kuzuia kupe. Hii dawa unatumia kiasi kidogo tu, ml 20 kwa lita 20 ya maji. Ni muhimu pia ukitumia dawa ya Grenade kwa muda mrefu sana, lazima pia ukuwe unabadilisha na dawa nyingine. Na dawa tuko nayo unabadilisha na Grenade nayo ni dawa ya Triatix. Waweza tumia Grenade kama miezi 6, tubadilishe kama miezi 2 kwa Triatix, then urudi kwa Grenade baadaye. Hii itasaidia kuwa ile kupe wameanza kuzoea hii dawa ya Grenade. Mkulima kama Antony, mkulima anataka kupata pesa kutoka ng'ombe wako. Lazima uweke rekodi ya kukwambia unapata faida ama unapata hasara. Kila kitu anachofanya kwa shamba lazima irekodi, ndipo aweze kukumbuka wakati gani alipiga dawa ya kupe, wakati gani aliweka dawa ya minyoo, na wakati gani aliosha nyumba yake na Kupacide. Rekodi itakuwezesha kujua hiyo, Antony.
Antony, rekodi ulikuwa unaweka wapi?
Nilikuwa tunaweka rekodi yangu kwa memory.
Kwa kichwa. Hey, kila kitu ilikuwa hapa.
Kila kitu ilikuwa hapa.
Haiko sasa naona tuanze kunyunyizia dawa ng'ombe. Wanaji Bwana Antony?
Niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari kupata mavitu.
Sasa basi twende kazi. Wakati unatumia madawa, daima hakikisha una nguo za kujikinga kama vile kofia, miwani, koti au kabuti, glovu nzuri za mkono na viatu vya buti. Kuchanganya grenade, weka lita 5 za maji kwenye pampu. Pima mililita 20 za grenade na ongeza kwenye pampu. Tingisha kuchanganya vyema. Ongeza lita 15 za maji zilizosalia na changanya tena. Wakati wa kunyunyizia ng'ombe, daima anza kutoka mgongoni, nyunyiza kwa nyuma na endelea kwenda chini kwenye kiwele, chini kwenye miguu. Nyunyiza mgongo ukifanya kwenye eneo la shingo na endelea mpaka kwa tumbo. Mwisho, pulizia dawa kwenye shingo na malizia kwenye masikio na kichwa. Kumbuka, kupe wanapenda eneo la mkia, kiwele, kati ya kwato, shingo na masikio. Banda jipya la kuku liko tayari. Kitu kilichofuatia kufanya ni kuwalisha kuku na kufundisha Antony jinsi ya kuhakikisha wana afya. Kwa kufanya hivyo vema, ni rafiki yetu kutoka Unga. Mtaalam.
Ndio mimi hapa.
Sikia sasa Bwana Antony analisha kuku wake minyoo. Uonaje mambo hayo?
Hawa wadudu anawalisha kuku, haitampatia hao kuku wake hawataweza kupata lishe bora kwa manufaa yao wenyewe.
Aha. Aha. Sasa lishe bora atatoa wapi?
Ile lishe bora anahitaji kupatia ni kutoka kwa unga Farm Care.
Ndio lishe bora kabisa.
Ndio lishe bora kwa kuku wake.
Aha.
Kuna aina tatu ya chakula ya fugo ya kuku wako wa kienyeji. Nayo kwanza yaitwa Fugo Chick and Duckling Mash. Fugo Chick and Duckling Mash ni chakula cha kupatia kifaranga kutoka siku ya kwanza mpaka wiki ya 8. Iko na manufaa ya kuhakikisha kwamba imezuia magonjwa, itaongeza ile kinga ya mwili na itasaidia akue haraka. Ikifikisha wiki 8 unahitaji kubadilisha hiyo chakula, uende kwa chakula ingine ya kiwango ingine ambayo inaitwa Fugo Growers Mash, ambayo inastahili kupatiwa wiki ya 9 mpaka wakati wa kuanza kutaga. Na hii chakula ya Growers, Fugo Growers Mash inahitaji upatie pia bila kupimia. Unaiwekea kila siku kuna chakula na itasaidia kifaranga kuweka uzito. Wakati wa kuanza kuona kifaranga ameanza kutaga, unafaa ubadilishe chakula kutoka kwa Fugo Growers kwenda kwa Fugo Layers Complete Meal. Hii tunaita complete meal kwa vile iko na chochote kifaranga ambao inahitaji. Hauhitaji kuchukua kitu kingine kando uongeze kwa ile chakula.
Na sasa Bwana Antony atahakikishaje kwamba kuku wake watakuwa wenye afya mzuri na pia hawatapata magonjwa? Atafanya nini kudhibitisha hayo?
Ile hanafaa kufanya ni kuhakikisha kuna usafi ndani ya nyumba ya kuku na nje ya nyumba ya kuku. Utahakikisha kwamba Ile kifaa ya kukulia na kifaa ya kunywea maji umeosha kila siku, na kabla uingie kwa nyumba ya kuku pia we mwenyewe inafaa ukuwe msafi, na utaweza kuingiza miguu yako katika kifaa chenye ni cha kuingiza miguu kilicho na dawa. Utahakikisha kwamba kama kuna wadudu walio kwa miguu yako utawaacha pale, usiingize kwa nyumba ya kuku.
Hivyo tukawalisha kuku. Antony alikuwa na furaha kuwa na biashara mpya katika shamba lake.
Vilima vya Ngong vinavutia mvua kwa wingi, lakini Antony haonekani kuikinga au kuvuna. Sijui ni kwa nini. Joyce, niulize, mnatoa maji wapi? Kwa neighbor. Mnaenda kuchota kwa neighbor? Haya, na sasa niulize, hapa mko karibu na mlima Ngong. Mvua ni mingi na hapa sioni maji.
Tunaweka tank, maji ikatiririka ikaingia, ni lakini ni maji kidogo tu.
Sasa ile gata mkono wako ni yaka. Okay, sawa sawa, wacha nione vile naweza fanya. Karis.
Hili shamba lilikuwa na kazi kiasi ya kufanya, na uboreshaji ulipomalizika, tuna uhakika patakuwa na tofauti kabisa. Hivyo basi sasa muda wa kusema kwaheri.
Sasa Joyce na Antony, tumefurahia sana kuwa pamoja na nyinyi. Tumejifunza mengi na pia tumefurahi sana. Mmejifunza mengi.
Sikuwa natarajia ati hiyo program itakuwa hivi. Lakini kwa saa hii nimeona mambo venye imeendelea mpaka kwa wakati huu. Na washukuru na nawakaribisha hapa tena.
Sana. Na utafuata hayo maagizo ambayo umepewa na wataalamu.
Zote nitajaribu nizi implement mpaka nikuwe mkulima mkubwa kabisa.
Bora kabisa. Kimekuwa kipindi kingine cha kupendeza na tunaona wakati mwingine hapa kwa
Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up iko kwenye mtandao. Ukitaka kujifundisha mengi kuhusu mijadala ya leo au kukitazama kipindi chochote cha hapo awali, tutembelee kwa shambashapeup.com. Chagua kipindi alafu bonyeza play. Waweza pia ukatutembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook Shamba Shape Up ili upate mawaidha zaidi, ujihusishe na mijadala na pia waweza ukapata zawadi kemkem. Unaweza pia kutupata kwenye Twitter @ShambaShapeUp.